Tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 12 kasorobo katika wilaya ya Bukombe eneo la Runzewe, ni pale pale karibu kabisa na Runzewe mjini, ni Runzewe mjini. Gari aina ya Toyota Hiace namba T766 DQP iliyokuwa ikiendeshwa na Habibu Abeid ikitokea Kahama kuelekea Ngara iligongana uso kwa uso na gari namba D 9554 A ikiwa na tela namba T 1094 A aina ya HOHO ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva Amadi Gakobe ambayo ilikuwa inatoka Rwanda ikielekea Nairobi. Kilichotokea kwenye ajali ile, inavyoonekana dereva wa haice alisinzia, kwa hiyo aliacha njia yake na kuhamia upande wa pili wa lori, ambapo dereva wa lori alionyesha kufanya juhudi mbalimbali kumkwepa, lakini dereva wa haice anaonekana alikuwa kwenye mwendo kasi, hivyo kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu sita papo hapo, akiwemo dereva wa haice na tingo wake na majeruhi wawili. Majeruhi hali zao ni mbaya, walikuwa katika hospitali ya kituo cha afya cha Uyovu na sasa hivi wamehamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, na hali zao haziendelei vizuri, ila wanaongea na nimeweza kuongea nao wakiwa pale Uyovu. Wito wangu kwa madereva ni kutii sheria bila shuruti, kwa sababu majeruhi anaeleza dereva wao alikuwa kwa mwendo kasi sana, na yeye kama abiria alimuonya kwamba mwendo anaoendesha na aina ya gari walio nao sio sahihi. Anasema aliangalia kwenye dashboard na akaona spidi 120, na ukiangalia eneo ambalo ajali imetokea ni eneo la makazi ya watu. Kwa hiyo haihitaji hata darasa kujua kwamba eneo la makazi ya watu tunatakiwa tupunguze mwendo. Lakini kingine, madereva wanaopenda kutembea usiku kutopata muda wa kupumzika. Inaonekana dereva alitoka alfajiri hakupumzika, kwa hiyo wakati anaendesha lile gari alikuwa na hali ya usingizi. Kwa hiyo ni tahadhari tu madereva, ili tuepushe vifo vya aina hii, ajali zinazosababisha vifo. Ni lazima madereva watii sheria bila shuruti. Gari la abiria mwendo wake mwisho 80. Lakini dereva anapoendesha mwendo mkubwa matokeo yake yanakuwa kama haya. Lakini mbali na hilo, kutii sheria za usalama barabarani. Je, angekuwa ametii sheria za usalama barabarani kwamba sasa yuko kwenye eneo la watu, angeweza kunusuru hichi kifo, kwa sababu hata kama ni uso kwa uso angestuka, na kama mwendo ungekuwa wa kawaida impact isingekuwa kubwa kama ile ambayo imetokea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.